Fitness.
Kitendo cha kupoteza wenzangu ilikuwa inanipa wasiwasi sana, kwa nini na imekuwaje? Kwa sababu tumefanya mazoezi muda mrefu sana, tumejiandaa vizuri, tupata sparring kutoka gym mbalimbali, sparring za kutosha, lakini mimi ilikuwa inanipa chachu zaidi ya kusema mimi nitaenda kuwakilisha vyema. Na vile vile mpinzani wangu nimepigana, nimeshinda knockout, lakini sijaridhika, maana nilikuwa nataka tupigane, mpaka mwanzo mwisho, lakini bahati mbaya nzuri nikakutana na ngumi kali, ameshuka. Yaani kwa training niliyokuwa nayo sasa hivi na mechi nilizocheza mfululizo, nina moto vibaya sana. Na moto vibaya sana. Vile vile namuomba sana mpinzani nilocheza naye mara mwisho hapa nikapoteza, naomba limechi naye. Kwa hiyo nitaongea na uongozi wangu ili waweze kulitekeleza hili. Yule ni boxer dhaifu sana, sema kuna matatizo tu kidogo alitokea ile fight ndio maana nilipoteza, lakini ni boxer wa kawaida sana, hana ngumi nyingi, anatembea tu. Ya, kuna mambo tu kidogo alikuwa ameenda ovyo ndio maana nikapoteza, lakini
Shida ilikuwa nini tuambie?
Sikuwa vizuri kiafya, cha kwanza sikuwa vizuri kiafya na ilibidi nicheze kwa sababu tayari kampuni ishaingia gharama. Bana, kwanza mimi nawashukuru sana mashabiki zangu wote wa Tanga, wanangu wote wa Makorora, Mwamboni kote huko Magomeni. Bana, huyu ni Kato Machemba wa sasa hivi. Yaani kwamba huu mwaka nimeufunga hivi, lakini mwakani nadhani nitapanda, nitacheza na maboksa ambao wa viwango vya juu zaidi ya hawa niliocheza nao.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.